بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. Tukianza kwa mara nyingine tena kitab Suwar min Hayati as-Sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Leo biidhnillahi ta'ala sahabi ambaye atatufungulia majlisi yetu ya mwaka huu biidhnillah ni Abbad ibn Bishr. Abbad ibn Bishr radiyallahu ta'ala anhu. Aisha radiyallahu ta'ala anha nasema: thalathatun min al-ansar lam yakun ahadun yasmu alayhim fadla. Watu watatu katika maansar, watu watatu katika maansar hakuna yote alikoweza kuwazidi kwa ubora. Sa'd ibn Mu'adh wa Usaid ibn al-Hudayr wa Abbad ibn Bishr. Hawa watatu ndio maansar bora zaidi: Sa'd ibn Mu'adh, Usaid ibn al-Hudayr na Abbad ibn Bishr radiyallahu ta'ala anhum wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Abbad ibn Bishr اسم وضيء مشرق في تاريخ الدعوة المحمدية. Hili jina likitajwa ni jina lenye kung'ara, jina lenye kutoa nuru kwenye historia ya da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abbad ibn Bishr huyu, inna shattahu baina al-ubbadi wajadtahu at-taqiyya an-naqiyya qawwama al-layl bi ajza'i al-Qur'an. Ukimtizama kwenye upande wa ibada, lau utataka kutizama wanaofanya ibada, basi ukimtizama Abbad ibn Bishr utampata ni mtu mcha Mungu msafi aliyokuwa akisimama kwa wingi usiku akisoma Qur'an. Sio ibada tu, wa in talabtahu baina al-abtal alfaytahu al-kamiyya al-hamiy khawad al-ma'arik i'la'an li kalimati Allah. Ukimtafuta kwenye legends wa vita utampata ni shujaa wa kisawasawa anayepasua mbarika kwenye vita kwa ajili ya kuenusha la ilaha illa Allah. Wa in bahatta anhu baina alwulad, na lau utamtizama kwenye upande wa uongozi, raaitahu alqawiyya almu'taman ala amwali almuslimin, utampata pia vile vile ni mtu mwenye nguvu aliyekuwa muaminifu kwenye mali za Waislamu. Hatta qalat Aisha fihi wa fi ithnain akharain min bani qaumi, paka Aisha radhiyallahu ta'ala anha akafikia kusema kumsifu Abbad ibn Bishr na wengineo wawili katika yani qaumi yake, familia yake. Aisha sema thalathatun min al-ansar lam yakun ahadun yasmu alayhim fadla, watu watatu katika maansar hakuna mtu ambaye wawashinda kwa ubora. Kulluhum min bani Abdul Ashhal, na wote ni katika kabila la Bani Abdul Ashhal. Watu watatu hawa katika maansar bora zaidi ni Sa'd ibn Mu'adh, Usaid ibn al-Hudayr na Abbad ibn Bishr radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. قال كان عباد بن بشر الأشهالي حين لاح في آفاق يثرب أول شعاع من أشعة الهداية المحمدية فتى موفور الشباب. عباد بن بشر الأشهلي ilipoanza kung'ara kwenye ufukwe wa Madina miale Ya uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miale ya hidaya ilipoanza kung'aa kwenye fukwe za Madina, huyu Abbad ibn Bishr alikuwa ni fatan mawfura shabab, kijana aliyokamilika kwenye ubarobaro, ghadda al-ihab, ilikuwa ni mwenye ngozi fresh, yani kuonesha ni mdogo kwenye umri. Taarifu fi wajhi nudrat al-afaf wat-tuhur, ukimtizama kwenye uso wake utaona mng'aro wa afaf, amejihifadhi na uchafu. Hakuwa ni mtoto mchafu, hakuwa kijana wenye kufuatilia wanawake, na tuhur aliyokuwa nayo kwenye moyo wake. Watalmahu fi tasarrufatihi razanat alkuhul, na kwenye kutasarrafu kwake, kwenye kufanya kwake mambo, kwenye vitendo vyake utaona ana akili ya kiutu uzima. Yani kijana mdogo lakini aliyekuwa na akili ya kiutu uzima, hajafikisha 30 lakini akili yake na werevu wake ni kama mtu aliyofikia miaka 50 na zaidi. Ala raghmi min annahu lam yakun idhaka qad jawaza al-khamisata wal-20 min umrihi as-sa'id, pamoja na hayo yote alikuwa hajapitisha katika umri wake miaka 25 radiyallahu ta'ala anhu. وقد اجتمع إلى الداعية المكي الشاب مصعب بن عمير رضي الله تعالى عنه. Akakutana Abbad ibn Bishr akiwa Madina, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtuma Mus'ab ibn Umair kwenda Madina kuwafundisha watu Qur'an. Miongoni mwa waliokusanyika kwa Mus'ab ibn Umair kusikiza ile Qur'an ni Abbad ibn Bishr. Fasar'ana ma alfat baina qulubihima au qalbayhima, fasar'ana ma alafat baina qalbayhima awasiru al-iman, kwa haraka sana nyoyo zao zikaungana, ni Mus'ab na Bashar au Abbad ibn Bishr, zikaungana kwa vifungo vya imani. Wawahadat baina nafsayhima karimu shamail wa nabilu alkhasail, na kilichounganisha nyoyo zao ni kwa kuwa wote wana tabia njema, watu wenye maneno mazuri, vitendo vizuri, wakawa ni watu waliopendana na wakaungana. Bashar ama Abbad ibn Bishr moyo wake ukaungana na Mus'ab ibn Umair ambaye ni mwalimu wake kumsomesha Qur'an. Waqad istama'a ila Mus'ab wa huwa yurattilu al-Qur'ana bi sawtihi al-fiddi ad-dafi, akawa yamsikiza Mus'ab ibn Umair akisoma kwa Qur'an kwa sauti yake ya kiume, sauti ya nguvu, wa nabaratihi shajiyya, na nabra yake ya kuhuzunisha, mahadhi kama wanavyosema watu, mahadhi yake ya kuhuzunisha akisoma Qur'an, al-asira, yenye kuteka nyoyo. Yani Mus'ab ibn Umair ilikuwa akisoma Qur'an moyo atakuteka tu kwa namna sauti yake ilivyokuwa mzuri na uzuri wa kusoma kwake Qur'an. Fashughifa bikalami llahi hubba, moyo wa Abbad ibn Bishr ukajaa mapenzi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa afsaha lahu fi suwaidai fuadihi makanan rahba, na Qur'an ikapata kwenye kiini deep kwenye moyo wake mahali patulivu, yani Qur'an manake ikatulia kwenye moyo wake. Waja'alahu shughlahu shaghila, ikawa Abbad ibn Bishr ameifanya Qur'an ndio shughuli yake kubwa, saa zote ikawa yasoma Qur'an. Fakana yuraddiduhu fi laylihi wa naharihi, usiku na mchana kazi yake ni kusoma Qur'an radiyallahu ta'ala anhu. Wa hillihi wa tarhalihi, kwenye kusafiri kwake na ikiwa hasafiri, akisafiri akiwa nyumbani, yote ni Qur'an. Hatta urifa baina as-sahabati bil imam wa sadiq al-Qur'an, paka masahaba ikawa muita imamu, ikawa yuitwa imam na yuitwa mkweli, rafiki wa Qur'an. Ilikuwa Abbad ibn Bishr masahaba wakimuita sadiqul Qur'an, rafiki yake Qur'an, kwa wingi wa kusoma kwake Qur'an radiyallahu ta'ala anhu. وقد كان الرسول صلوات الله وسلامه عليه يتهجد ذات ليلة في بيت عائشة الملاصق للمسجد. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yuwasali usiku nyumbani kwa Aisha ambayo ilikuwa imeshikana na msikiti.
Alipokuwa usiku ule Mtume sallallahu alaihi wasallam yusali, fasami'a sauta Abbad ibn Bishr wa huwa yaqra'u al-Qur'an, akasikia sauti ya Abbad ibn Bishr akisoma Qur'an, ratban nadiyan kama nazala bihi Jibril ala qalbi, akisoma fresh kabisa kama vile Jibril alivyomteremshia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsikia Abbad ibn Bishr yusoma Qur'an. Faqal, Mtume akamwambia Aisha, ya Aisha, hadha sautu Abbad ibn Bishr, huu ni Abbad ibn Bishr. Qalat na'am ya Rasul Allah, akaambia ndiye huyu ya Rasul Allah. Qal, Mtume akasema, Allahumma ighfir lahu, ewe Mola msamehe dhambi zake. Abbad ibn Bishr. Shahida Abbad ibn Bishr مع الرسول صلوات الله عليه مشاهده أو مشاهده كلها. Abbad ibn Bishr ni katika watu waliohudhuria vita vote alivyohudhuria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vita vote alivyohudhuria Mtume naye alihudhuria. Wakana lahu fi kulli minha mawqifun yaliqu bihamil alquran, na hivi vita vyote alivyohudhuria na Mtume alikuwa na mawaqif tofauti tofauti ambayo mawqif ile yalingana na mbebaji wa Qur'an, msomi wa Qur'an. Min dhalik, katika matukio ya ajabu ya Abbad ibn Bishr radiyallahu ta'ala anhu, anna ar-rasul salawatullahi alayhi lamma qafala 'aidan min ghazwati dhati ar-riqa', ilipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amerudi ama yuarudi kutoka vita vya dhati ar-riqa', vita vilikuwa maskini Waislamu hawana kitu, kiasi ya kuwa wakatembea kwa muda mrefu hawana farasi wala chochote, jua kali kiasi mpaka miguu ikawa katika katika, hawana viatu. Radhiyallahu ta'ala anhum, ikawa watu wachukua vilemba na manguo wafunga kwenye miguu yao ili waweze kutembea, miguu imechomeka. Ikaitwa ghazwatu dhati riqa, yani vita vya matambara, yani kwa sababu watu walikuwa wakifunga vitambara kwenye miguu yao ili wasichomeke na jua kwa umaskini waliokuwa nao, radhiyallahu ta'ala anhum. Kwenye vita hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuarudi, nazala bilmuslimina fi shi'bin min ash-shi'ab liyaqdu laylatahum fi, wakashuka kwenye kinjia katika baina majabali kupumzika kidogo, kisha siku ya pili kipambauka watu waendelee na safari yao. Wakana ahadul muslimin qad saba fi athna'i al-ghazwa imra'a, na katika wale Waislamu waliokuwa wameenda vitani ikawa kuna mmoja amemteka mateka mwanamke wa washirikina, imraa min nisa'i al-mushrikin, alikuwa ametekwa mateka katika wale wanawake waliojifanya vimbelembele wakaja vitani, mmoja akamteka mateka katika wale washirikina, fi ghaibatin min zawjiha, na yule mumeo yule msichana alikuwa hayuko, kwa hiyo akatekwa mateka, mumeo kawa hayuko pale. Falamma hadara zawj, yule mume alipofika kule akaelezewa habari ya mkewe, walam yajid imra'ata, kamtafuta mkewe hakumpata, akaambiwa alichukuliwa mateka na jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa aqsama billati wal uzza la yalhaqanna bi Muhammadin wa ashabihi wa alla yauda illa idha araqa minhum dama, akaapa kwa Lata na Uzza, nitafanya bidii paka niwafikie na sitarudi paka nimwage damu zao. Na huyu bwana alikuwa ni mzuri sana kwenye kurusha mishale, ni katika wale mahodari wa kurusha mishale. Akatoka safari ile kwenda kulitafuta jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma kada almuslimun yunikhuna rawahilahum fi ash-shi'b hatta qala lahum ar-rasul salawatullahi alayhi man yahrusuna fi laylatina hadhihi. Waislamu hawajaweka ngamia wao chini kuwatuliza kwenye ile njia baina ya majabali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza lile jeshi, man yahrusuna fi lailatina hadhi, nani atakayetulinda huu usiku? Faqama ilayhi Abbad ibn Bishr. Abbad ibn Bishr wa kwanza kainusha mkono, mimi ya Rasulullah. Wa Ammar ibn Yasir, Na Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhuma, wote wakasema sisi ya Rasulullah. Wakamwambia Mtume, nahnu ya Rasulullah. وقد كان النبي آخى بينهما حين قدم المهاجرون على المدينة. Na hawa wawili Ammar ibn Yasir na Abbad ibn Bishr ilikuwa ni mandugu wale waliounganishwa baina muhajirina na ansar. Muhajirun walipotoka Madina, miongoni mwa muhajirun kina Ammar ibn Yasir na watu wa Madina ni kina Abbad ibn Bishr, wakaunganishwa wawili wawili, mmoja muhajir katika muhajirin, mmoja katika ansar. Kwa Abbad ibn Bishr alikuwa ni ndugu yake Ammar ibn Yasir katika wale waliounganishwa baina muhajir na ansari. Kwa hiyo wakasimama wote mandugu wawili, muhajir na ansari, wakasema sisi tutalinda jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma kharaja ila fami shi'b, wakatoka pale kwenye mdomo wa ile kichochoro cha majabali kulinda watu wasipite ama watu wasije wakavamia jeshi watu wakiwa wamelala. Pofika pale, qala Abbad ibn Bishr li akhihi Ammar ibn Yasir. Abbad ibn Bishr akamwambia nduguye Ammar ibn Yasir, ayu shatray al-layli tu'thiru an tanama fi, chagua nusu mbili za usiku, wafadhilisha kulala wakati gani? Mimi nianze kulinda ulale, ama we utalinda mimi nipumzike paka nusu ya usiku? Awalihi am akhirihi, vipi utalinda mwanzo ama mwisho, ama utalala mwanzo ama mwisho? Faqala Ammar ibn Yasir akamwambia, bal anamu fi awali, mimi nitaanza kulala kisha ikifika nusu ya usiku utaniamsha, mimi nitalinda wewe utapumzika. Kwa hiyo wakaafikiana. Wattaja'a ghaira ba'idin anhu, Ammar ibn Yasir akalala sehemu ambayo si mbali na Abbad ibn Bishr. Kana al-laylu sajiyan hadian wadi'an, usiku ule ulikuwa umefinika utulivu wa raha kabisa, anga imetulia kabisa. Wakana an-najmu wash-shajaru wal-hajaru tusabbihu bihamdi rabbiha wa tuqaddisu lahu, wahisi kama nyota, mawe, miti, wasabbih wamsabbih Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye utulivu wa hali ile usiku, fataqat nafsu Abbad ibn Bishr ila al-ibada, akaamua basi wacha mimi nikiwa nalinda huku nafanya ibada, ni swali kabisa. Washtaqa qalbuhu ila al-Quran, na moyo wake ukawa na shauku ya kusoma Quran. Wa kana ahla ma yahlu lahu al-Quran idha rattalahu musalliya, na ilikuwa yupata ladha ya Qur'ani zaidi ikiwa ataisoma hali ya kuwa yuko kwenye sala. Fayajma'u mit'ata as-sala ila mit'ati at-tilawa, ili akusanye utamu wa sala na utamu wa kusoma Qur'an radiyallahu ta'ala anhu. Akaamua kusoma Qur'an, fatawajjaha ila al-qibla wa dakhala fi as-salah, akaingia akalekea qibla, akaingia kwenye sala yake radiyallahu ta'ala anhu. Watafiq yaqra'u min surati al-kahf bisawtihi ash-shajiy an-nadiy al-'adhb, akaanza kusoma suratul kahf kwa sauti ya huzuni, sauti ya kuvutia, sauti tamu aliyokuwa amebarikiwa radiyallahu ta'ala anhu. Wafima huwa sabihun fi hadha an-nur al-ilahi al-asna, na alipokuwa yuogelea kwenye mwangaza huu wa kiungu, nuru ya Qur'an iliyokuwa mushriq, yani al-asna, yani al-mushriq iliyokuwa yang'ara, gharikun fi la'la'i dhiyaihi, amezama kabisa, yuko kwenye lulu za mwanga wa Qur'an, amezama kabisa, akili yote na moyo wote umezama kwenye Qur'an. Alipokuwa kwenye hali ile radiyallahu ta'ala anhu, aqbala ar-rajulu yahuthu al-khuta, mara yule bwana aliyeibiwa mkewe, yule aliyechukuliwa mkewe, akawa yuwaja kwa haraka. Falamma raa Abbadan min ba'id muntasiban ala fami ash-shi'bi, alipomwona Abbad kwa mbali yule, ndio wale ile jeshi la Muhammad yule pale, au mtu amesimama kwa mbali. Arafa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sahbihi bidakhilihi, Akajua kwamba mtume na masahaba wake wako pale karibu, wa annahu harisul qaum, na kwamba yule aliyosimama ndio mlinzi walinza watu. Fawatara qausa, akatoa ule uta wake akautengeza vizuri. Watanawala sahman min kinanati, akachukua mshale kwenye ile ya kuwekea mishale. Waramahu bihi, akamchapa mshale. Fawada'ahu fihi radiyallahu ta'ala, mshale ukamwingia kwenye mwili wake, na yeye yuko kwenye sala. Qur'an anavyoipenda, sala anavyoipenda, akaendelea. Fantaza'ahu Abbad min jasadi, akasikia mshale umemchapa akautoa kwenye mwili wake radiyallahu anhu. Wamada mutadaffiqan fi tilawatihi ghariqan fi salati, wala hakukata sala, akaendelea kusoma Qur'an na bado akaendelea na sala yake. Yani hii ukielezewa kama huna imani unaweza kusema kama stori za kutunga vile. Yani hawa watu si ukubwa wa mwili, ni ukubwa wa imani. Yani angalia hii hali, mtu apigwa mshale yuko kwenye sala, hakati swala, yuendelea na swala yake na kusoma Qur'an. Faramahu ar-rajulu biakhar, alipoona mtu bado amesimama akamchapa wa pili. Fawada'ahu fi, kamwingia tena kwenye mwili wake. Fantaza'ahu kama intazaa sabiqa, akaungoa akautoa kwenye mwili, akaendelea na sala yake na kusoma Qur'an. Faramahu bithalith, muona mtu bado amesimama akampiga mshale wa tatu. Fantaza'ahu kama intazaa sabiqaihi, akautoa ule mshale kama alivyotoa ile miili ya kwanza, radiyallahu ta'ala anhu. Lakini si mchezo, ni mishale ikawa sasa ishamuumiza radiyallahu ta'ala anhu, akaanguka. Wazahaf, akaanza kutambaa, hatta ghada qariban min sahibihi, mpaka akafika karibu na mwenzake Ammar ibn Yasir. Wa aiqadahu, akamwamsha, qailan, amwambia inhad faqad athqanatni aljirah, simama, majeraha shanidhoofisha, siwezi tena. Ni mtu pigwa mshale wa kwanza akatulia, mshale wa pili mpaka ulipomshinda ukamwangusha, radhiyallahu ta'ala anhu, ndio akamwamsha ndugu yake, wala hakupiga kelele kuamsha watu, kupiga kelele kuamsha watu. Sasa uje upate hali za imani zetu za kushikana kucha hivi. Yani mtu akiumwa na mbu tu kwenye swala khushu ishapotea, kijimbu tu, ama bahati mbaya paka ajamrukie, utasikia mtu ataita lugha zake zote. Lakini angalia hawa watu, na watu wasifikirie kama watu wengine husema hawa walikuwa na miili mikubwa, hawa walikuwa watu kama sisi. Ummatu Muhammad miili yao ndio hivi hivi mulivyo, ndio watu walivyokuwa. Kwa sio kwamba ukubwa wa mwili ni ukubwa wa imani. Watu walikuwa nyoo zimeshiba imani kikweli kweli. Mara tatu alipomwamsha rafiki yake ama ndugu ya Ammar ibn Yasir, falamma raahuma ar-rajul walla hariba, yule bwana alipoona sasa watu ni wawili, akajua huyu ameamsha wenzake, akakimbia. Wahanat iltifatatu min Ammar ila Abbad, alipomtizama Abbad, Ammar amtizama Abbad, faraa ad-dimaa tanzifu ghaziratan min jirahihi thalatha, akapata yotoka damu nyingi sana kwenye majeraha yake matatu, ile mishale damu nyingi. Faqala lahu, ambia ya subhanallah, halla iqadtani inda awwali sahmin ramaka bihi, sungeniamsha nilipokuwa umepigwa mshale wa kwanza, ingekuwa umeniamsha. Faqala Abbad, Abbad akamwambia kuntu fi suratin aqra'uha, ilikuwa nasoma sura Qur'an, falam uhibba an aqta'aha hatta afragha minha, sikupenda kuikata ile sura mpaka niimalize. Waimullah, tena nakuapia wallahi, laula khawfi min an udayya thagran amarani rasulullah bihifdhihi lakana qat'u nafsi ahabba ilayya min qat'iha. Na wallahi lau sikuechelea kwamba sije jeshi la mtume likavamiwa, basi ningekuwa radhi nife kwenye sala na soma Qur'an kuliko kuikata sura ya Qur'an.
Kwa radhi, bora nipigwe mishale paka nianguke nife, lakini singeacha kusoma Qur'an, ningeendelea kuswali hivyo hivyo tu. Kilichonifanya nikuamshe ni hili jeshi sijelikavamiwa. Walamma nashibat hurubu ridda radiyallahu ta'ala anhu, akapona na majeraha yale, hakufariki radiyallahu ta'ala anhu, akapona akaishi na akaishi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, akaendelea kuishi, Allah akampatia umri. Walamma nashibat hurubu ridda, tukio lake la pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, wakaritadi walioritadi na wale waliomfuata Musailima al-Kadhab katika Bani Hanifa, wakaitakidi kwamba ni nabii pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaacha dini ya Uislamu wingi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu fajahaza jayshan kathifan lilqada'i ala fitnati Musailima al-Kadhab, akaandaa jeshi kubwa la kumaliza fitna ya huyu nabii muongo Musailima muongo, wa ikhda'i almurtaddina alladhina dhaharuhu, na kuwafanya wawe humble wale wote walioritadi na wakapiga vita Uislamu, wa i'adatihim ila hadirati alislam, na kutaka kuwarudisha kwenye Uislamu. Fakana Abbad ibn Bishr fi tali'ati dhalika aljaysh. Abbad ibn Bishr ni miongoni mwa watu waliokuwa kwenye mstari wa mbele kwenye jeshi lile la kwenda kupambana na Musailima al-Kadhab. Waqad raa Abbad khilal al-ma'arik, na vita hivi vilikuwa vita vikali mno sana, vita ambavyo havijawahi kushuhudiwa. Kama mwakumbuka tukitaja tarehe na tukimuelezea Al-Bara ibn Malik, wakati Musailima na watu wake wakajifungia kwenye ile hadiqatul maut, kisha ikawa watu wachoma zile chuma zile makhalid, alafu kama manjaniq zile za rushwa, watu wako nje hawezi, na ukuta mkubwa, Waislamu wamewekwa nje hawezi kuingia, alafu wale wako kwa juu warusha zile manjaniq za chuma zimechomwa ziko nyekundu, warushiwa Waislamu, ikirushwa yuatekwa Muislamu na zile chuma yuaburutwa kwenye ule ukuta, yuakatika katika mbavu. Ilikuwa ni hali ngumu mno kiasi watu wakatawanyika, hofu imeingia, kuingia hawawezi. Abbad ibn Bishr alipoona watu katika Uislamu hawajahakikisha ile nasr min tawakul al-ansari ala al-muhajirin wa tawakul al-muhajirin ala al-ansar, muhajirun watizama ansar sogeeni, na ansar watizama muhajirun sogeeni. Ma shahana sadrahu asan wa ghaidha, ikajaza kifua chake hasira na huzuni, mbona mwafanya hivi? Wasamia min tanabuzihim ma hasha sam'ahu jamran wa shauka, maneno walikuwa wakirushiana wakizungumza, nyinyi songea, mbona mko nyuma? Maneno yakajaza watu walaumiana, Ansar waambia muhajirun nyinyi hamusongi, muhajirun waambia nyinyi ansar nyinyi ndio mwakimbia. Akahisi sasa hapa hii furqa itatudhoofisha. فأيقن أنه لا نجاح للمسلمين في هذه المعارك الطاحنة إلا إذا تميز كل من الفريقين عن الآخر. Abbad ibn Bishr akahisi kwamba hapa hatuwezi kufaulu hivi vita vikali mpaka kila mapote tujiweke kivyake. Muhajirun pambaneni tuone nyinyi kama nyinyi, na maansar tuone sisi kama sisi. Akaona hii ndio suluhu ya watu kuweza kupambana wao kama wao, liyatahammala mas'uliyatahu wahda, kila mmoja bebe masulia yake. Waliya'lama au waliyu'lama almujahiduna as-sabiruna haqqan, wajulikane wale mujahidun wenye subra kikweli kweli nani. وفي الليلة التي سبقت المعركة الحاسمة رأى عباد بن بشر فيما يراه النائم. Na usiku ule kuamkia usiku wa pili, kuamkia siku ya pili, Abbad ibn Bishr aliota ndoto, anna samaa infarajat lahu, aliota mbingu zimefunguka, zimemfungukia mbingu.
Falamma dakhala fiha, alipoingia kwenye zile mbingu, dhammathu ilaiha, mbingu zikafungika, hakuweza kutoka tena. Wa aghlaqat alayhi babaha, mbingu zikafunga milango yake, akahawezi kutoka tena. Falamma asbah, ilipofika asubuhi, hadatha Aba Sa'id al-Khudri biruyah, akamuelezea Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu hii ndoto. Waqal, akamwambia Abbad ibn Bishr, akamwambia Sa'id au Abu Sa'id, wallahi innaha shahada, wallahi hii ni shahada, mimi nahisi nitakufa shahidi ya Aba Sa'id. Falamma tala'a an-nahar, mchana ulipoingia, wastunifa alqital, watu wamepumzika usiku, mchana vita vikaanza tena na Waislamu majeraha. Ala Abbad ibn Bishr nashazan min al-ard, Abbad ibn Bishr akapanda juu ya kijilima, sehemu iliyonyanyuka. Wajaala yasih, kisha kaanza kupiga kelele akisema, ya ma'shar al-ansar, akiwaita ndugu zake Ansar, yani katika Ansar akataka kuonesha muhajirun sasa kila mtu abebe masulia yake. Ya ma'shar al-ansar tamayyazu minan nas, enyi maansar jiekeni kando, msichanganyike na muhajirun, tujieke kando. Wahtimu jufuna suyuf, nawaambia nyinyi ndugu zangu, ihtimu jufuna suyuf, vunjeni zile za kuwekea panga, vunja yani bimaana mkitoa panga hazirudi tena, hakuna kurudisha tena upanga, imma ufe ama upate nusra, hakuna kurudisha panga. Wala tatruku alislama yu'ta min qibalikum, wala musiache Uislamu ukadhoofika kupitia nyinyi. Wama zala yuraddidu dhalika an-nida, akawakariri maneno haya Abbad ibn Bishr hatta ijtama alayhi nahwu 400, paka wakakusanyika maansar karibu yake maansar 400, minhum ala ra'sihim, katika wale vichwa wao Thabit ibn Qais radiyallahu ta'ala anhu, na hutakuja kumweleza habari yake. Wal-Bara ibn Malik, na Al-Bara ibn Malik ndugu yake Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, na tulimueleza habari yake. Wa Abu Dujana, na Abu Dujana sahibu saifi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Abu Dujana yule kwenye vita vya Uhud, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotoa upanga wake akauliza, man ya'khudhu hadha as-sayfa bihaqqi, nani atauchukua huu upanga kwa haki yake? Ikawa kila anayekuja kusema mimi, Mtume yuzuia, hampi. Mpaka akasimama Abu Dujana radhiyallahu ta'ala anhu, akatoa kilemba chake akakifunga kichwani, kisha akamwambia, ana lahu ya Rasulullah, mimi nipe, nitautumia kwa haki yake huu upanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampatia Abu Dujana, kisha akaanza Abu Dujana akauchukua ule upanga amefunga kilemba, kisha akaanza kudunda, kutembea kwa maringo na kudunda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hadhihi mishyatun yakrahuha Allah illa fi mithli hadhihi almawadhi, mwendo huu Allah haupendi isipokuwa kwenye sehemu kama hizi Allah yuwapenda. Kwa akaanza kudunda mbele ya makafiri radhiyallahu ta'ala anhu, na kweli aliutumia kwa haki yake, ni katika wale waliofanya balaa kwenye vita vya Uhud radhiyallahu ta'ala anhu. Almuhim, miongoni walioitikia mwito wa Abbad ibn Bishr ni Abu Dujana. Wamada Abbad ibn Bishr biman ma'ahu yashuqqu as-sufufa bisayfihi, ikawa Abbad ibn Bishr wapasua safu, wayalqa al-hutufa bisadrihi, na akawa yuelekea mauti kwa kifua chake, haogopi, radiyallahu ta'ala anhu. Na hapa ni baada ya nani? Ya Bara ibn Malik, ilipokuwa imerushwa ile manjaniq imemshika Anas ibn Malik, akaishika Bara ibn Malik ile manjaniq ya moto akaitoa, radiyallahu ta'ala anhu. Kwa akawa yeye ameishika ya mchoma na imemdunga, wale wakivuta yeye akapanda na ile manjaniq, yani paka huu mkono wake Bara ibn Malik Ulitoka ngozi yote ikaibaki mifupa peke yake. Radiyallahu ta'ala anhu akapanda, na alikuwa ni mtu mwembamba sana, akapanda akaruka ule ukuta peke yake. Watu walipomwona mtu ameruka kama simba, ameshika upanga mkono mwingine, walipowasogeza nyuma ile kuwashtua, akafungua ule mlango radiyallahu ta'ala anhu, mlango ile hadika. Sasa maansar kina Abbad ibn Bishr wakaingia kwa nguvu, wakapambana huko ndani, hatta kusirat shaukatu Musaylimah al-Kadhab, paka akauliwa Musaylimatul Kadhab, na miongoni mwa waliomuua ni Wahshi. Kamdunga mshale, kampiga panga, wakamuulia mbali, wa mammahu, na waliokuwa pamoja nao, wa uljiu ila hadiqati al-maut, wakasukumwa, wakauliwa, wakafanywa ndara ndara wale makufar ambao watu wa Musaylimatul Kadhab. Wa hunak inda aswar alhadiqa, kwenye huko kwenye hizo kuta za hadiqatul maut, saqata Abbad ibn Bishr. Abbad ibn Bishr naye akapigwa upanga radiyallahu ta'ala anhu, akaanguka shahidan mudarrajan bidimaihi, akafa shahidi akiwa amefinikwa na damu zake. Wa fihi ma fihi min darabati suyuf, na alikuwa amechapwa panga nyingi ambazo hazina idadi. Wa ta'anati rimah, na mikuki amedungwa nayo kwenye mwili wake. Wa waq'i siham, na mishale isiyohesabika iliyoingia kwenye mwili wake. Yani kwenye mwili wake radhiallahu ta'ala anhu ilikuwa humalizi nchi moja isipokuwa kuna alama ima ya upanga ama mshale ama mkuki, radhiallahu ta'ala anhu. Hatta innahum lam ya'rifuhu, kiasi alama alivyokatwa katwa hakuna aliyemtambua, yani paka sura huwezi mjua huu nani, illa bialamatin kanat fi jasadihi, isipokuwa kulikuwa na alama kwenye mwili wake akijulikana nayo, kaonekana hii alama, huyu ni Abbad ibn Bishr radiyallahu ta'ala anhu wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Huyu ndio Abbad ibn Bishr radiyallahu ta'ala anhu. Biidhnillahi ta'ala, kesho sahabi wetu wa kesho atakuwa Zaid ibn Thabit al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.